Mimi ndo maana nasema bwana, ujue Simba siku muita mai wetu sio kama bahati mbaya. Katika timu inaongoza kuwa na mapenzi na Yanga Afrika ni Simba Sports Club.
Katika timu
inaongoza kuwa na mapenzi na Yanga Afrika ni Simba Sports Club.
Una maana gani?
Yaani Simba hawataki kabisa kuona Yanga wanapata tabu. Yaani vile Yanga tunavyohangaishwa, tunavyoteseka, tunavyopata shida, basi wao wana play part kama mai zetu kweli. Wameona jana Plato umedondosha alama kwa mambo ya ajabu ajabu, mambo yasiyoeleweka, wakasema msijali, sisi tupo kwa ajili yenu kuwafariji. Kwani nyinyi mlituweka ndani kwa sababu gani? Si mlitutoa ubavuni nyie? Kama mmetutoa ubavuni, jukumu letu ni kuwapa faraja, kuwapa furaha. Basi hao wakaenda zao Mwanza.
Mmefurahi hamjafurahi?
Tumefurahi sana sana, tumefurahi. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Yaani hiki inadhihirisha wazi kwamba huyu mnyama angekuwa na ratiba ya Yanga Afrika, angekuwa na ratiba ya Yanga Afrika ya back to back, mamangu sasa hivi tungekuwa tunahesabu tumemwacha kwa alama 9 mpaka 12. Mimi nakwambia ukweli. Yaani light wangekuwa wanacheza back to back kama sisi tunavyocheza, majeruhi tuliokuwa nao sisi na wao kwenye timu yao wakawa nao. Si umenielewa? Mama yangu nakuapia kwa Mungu. Yaani sasa hivi ninavyokuambia wangekuwa tumemwacha kwa alama 9 au 12. Kwa hiyo ndugu zangu hawa sisi tunafurahi, sisi tunawashukuru, sawa, kwa sababu wanajua mwanaume wa ligi hii, mbabe wa ligi hii yupo kwenye vita kubwa sana ya ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo yeye kama mai ana jukumu la kuwa msaada na msaidizi.